Mtazamaji wa Manara TV, mbele yako unayemtazama ni shabiki mwana Yanga, mwanachama wa Young Africans anaitwa Miss Buza. Eh bana, mambo mzima?
Safi, habari yako? Namshukuru Mungu niko poa.
Mbali na Miss Buza, jina lako?
Jina langu halisi Salma Omari Ndauka.
Una shamla shamla, una mashamsham sana kuelekea Dodoma.
Yaani sivuti picha nikifika itakuwaje. Hapa tu vibe kama mnavyoliona. Tumeanzia klabu Jangwani, sio shida zetu, tushavuka. Alafu na yani sio nisemeje, yani furaha niliopo nayo, yani hata sio naongeaje. Tutakutana Dodoma. Muhimu pointi 3 tulilazo.
Siri ya Yanga ni nini? Kwanza ina wadada wazuri, wadada warembo, wana pesa, wanajua kupendeza. Siri ni nini?
Siri ya Yanga, siri ya wadada wa Yanga. Kwanza hawajaja sio kuja huku, sio kuja kuhangaika hangaika, hapana. Kila mtu anakuja na bajeti yake na kila mtu anakuja na familia yake. Kama mimi na familia, nimeacha nyumbani majukumu yangu, nimetoa kiasi cha pesa za kwenda kuenjoy. Yaani huko nikishinda sirudi mpaka mwaka unageuka. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Pointi 3 nikichukua sirudi mpaka mwaka unageuka, unaanza.
Unakaa huko huko Dodoma.
Huko huko.
Sasa familia itakuwaje?
Familia ilishaacha kila kitu, wananijua, sio mgeni na Miss Buza.
Au wanakuja?
Familia ipo, wanasoma, nimewazingatia, sio shida zetu.
Bwana. Sasa Simba wanakuja mdogo mdogo.
Yaani Simba wale watatusubiria, hawatupi shida. Kama mechi ya leo, mechi ya leo umeiona?
Kila mbona watu wote mnalalamika ile mechi ya leo?
Mechi ya leo mimi mwenyewe nimeiangalia. Mtu hajagusa ukaanguka apate penalti. Sisi kwetu akija sitegemee penalti. Watu wanaocheza sisi wananchi wanaocheza pale uwanjani wana akili zao, hata washajua wewe tekniki yao iko wapi. Au ukigusa kidogo wameanguka. Kwa hiyo nataka kuifanya kama Waarabu wakati wa Waswahili, kama Waswahili wengine wapambane tu, wajitahidi jamani. Magoli ya penalti sio magoli. Magoli ufunge mwenyewe kwa juhudi. Kichwa, mguu, goti, wewe yani chochote tu upate goli. Usisubirie upewe, utapewa mpaka lini? Au ndio mwanaume ukae tena usubirie uletewe. Mwanamke anaenda kutafuta mwanaume ukae tena unapokea mke wangu ndio makolo wanachokifanya.
Sawa, mimi nakuuliza swali moja la kizushi. Kwenye kikosi kizima kile cha Young Africans kitokea utoe zawadi ya Christmas kesho, wewe ungempa nani zawadi?
Ai, Dube tena ipenda usiku kucha.
Nini?
Dube afa nifunge naye usiku kucha. Atakuja kuongea zaidi nilompa. Dube peke yake, Dube.
Mfungie wapi?
Yaani kokote, kokote.
Wewe na Dube.
Ai, Dube tu, Dube.
Watu watakutafute.
Kishiti zile nini atiki zimenikamata. Yaani Dube tu.
Wewe na Dube.
Dube tu.
Mfungie sehemu.
Sehemu moja tu.
Mtazamaji wa Manara TV, ni Miss Buza akizungumza nakwambia yeye afungiwe na Dube Christmas kesho na asiulizwe wako wapi.
Yaani asiulize. Yaani akishinda kesho kocha Ramovic, sio Ramovic nani?
Ramovic asubiri kwanza wakupe Dube wako.
Atulie kwanza. Asubirie kwanza. Ai, kwa siku moja, usiku mmoja tu ule. Ni utendee haki. Hata asubuhi namrudisha akafanya mazoezi.
Si atakuwa yale ya Miss Roberto.
Ya misawa wetu hapana.
Hatakuwa hayo.
Hata na watu wasikalili maisha.
Sasa sikalili.
Watu wasikalili maisha, niwakumbushe
Nasikia anasema Aziz Ki kapotea kwa Miss Roberto.
watu wasikalili maisha kwa sababu msimu huu kacheza vizuri, hujui msimu unakuja itakuwaje, hujui katikati ilikuwaje. Watu sasa hivi wameenda kuombewa huko.
Kwa hiyo tusipate mkumbo.
Yaani msipate mkumbo.
Okay. Sawa. Basi neno lolote kwa wenzako wanakusikiliza, wakutazama, mashabiki wote wa Yanga wote, usiku kabla safari haijaanza kuelekea Dodoma, unawaambia nini?
Kwanza kabla ya yote tumshukuru Mungu kwa hapa tulipofika.
Amina. Amina.
Mungu atusimamie. Safari kutoka Dar mpaka Dodoma ni parefu na tunatembea usiku kwa usiku. Mungu atusimamie, tuende huko tuzipambanie pointi zetu 3 na turudi nazo, tuje kwa wingi. Sasa hivi timu yetu inaridhisha. Katikati kweli tumeyumbishwa kidogo. Ujue wewe una adui mmoja kuliko kuwa na adui anakuzunguka.
Hakika.
Sasa sisi tulikuwa tuna adui wanatuzunguka. Tumuombe Mungu. Sasa hivi tupo sehemu salama. Wananchi tuje kwa wingi. Maana hata kwenye magrupu walikuwa hawajitokezi kwa wingi. Ila tangia Dube kashinda. Maana kama nimefungia ni Dube. Dube tangia aliposhinda tu. Watu gari tumejaza na tumekuja.
Wakupe Dube.
Dube tu.
Hivi unasafiri na gari gani hapa?
Mimi nasafiri na hapa Yanga Damu Olino.
Yanga damu original.
Ndio gari yangu na usafiri nao safari zote. Nilitaka nije na treni lakini nikasema hapana.
Basi tuko pamoja, mimi nikutakie safari njema.
Nakuja nao na gari. Namshukuru Mungu.
Ni Miss Buza Kinguruma na Mike ya Manara TV. Nikwambie huko Dodoma huko sisi tupo Manara TV, na huko kitakachotokea huko sisi tupo bwana. Hii yote vibe sio bwana, hii sio Benjamin Mkapa, ni makao makuu ya Young Africans hapa. Hili Jangwani, sio Benjamin Mkapa. Nakumbuka safari hiyo inaelekea jijini Dodoma. Kumbuka Manara TV tuko na tutakuwa safarini. Nisimalize maneno.
Kila la heri na tuombeane safari njema.